Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano. Hakika fursa kubwa inakuja kwa wale walio tayari kuchukua hatua. Kila mmoja ana uwezo wa kuwa mjasiriamali katika mazingira mazuri. Ama pia matokeo yamevuka matarajio. Tulitamani mto tukapewa bahari nzima. Ni ukweli usiopingika, serikali ya awamu ya 8 ina maslahi mapana kwa wananchi wake. Zanzibar sasa imeingia kwenye awamu mpya ya maendeleo chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hatua ya hivi karibuni inavutia hisia za wananchi wengi ni kukamilika kwa soko jipya la Mwanakwerekwe. Soko hili jipya ambalo limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 35 ni mradi mkubwa ambao haujawahi kushuhudiwa Tanzania nzima.
Soko la Mwanakwerekwe limegharimu shilingi bilioni 35 katika utekelezaji wake, ambao wafanyabiashara wengi wanania zaidi kwenye soko la Mwanakwerekwe. Kwa hiyo hata serikali ilipolenga kuleta soko kubwa kwa upande wa Mwanakwerekwe, ina maana halikuwa ni jambo, yani serikali ilitumia busara kuweza kuleta soko kubwa kwenye eneo kama hili la Mwanakwerekwe. Kwa upande wa Tanzania kwa ujumla, soko la Mwanakwerekwe litakuwa ndo soko kubwa lao la kwanza kuwa na wafanya biashara wengi ndani ya sehemu moja kama hii. Kwa hiyo soko la Mwanakwerekwe litabeba nafasi ya kwanza kwa Tanzania nzima kuwa ni moja ya masoko makubwa ambayo lina capacity kubwa pamoja na walengwa waliolengwa, wafanyabiashara wadogo wadogo, wakubwa na wakati wote wakiwa ndani ya soko hili.
Huu ni uwekezaji unaodhihirisha dira ya serikali ya awamu ya 8 kwa maendeleo ya kiuchumi, hususan kwa wajasiriamali mbalimbali. Moja ya sifa kuu ya soko hili la Mwanakwerekwe ni uwezo wake wa kuchukua wafanyabiashara 5,000 kwa pamoja. Soko hili limepangiliwa kwa ufanisi mkubwa na linatoa fursa pana kwa wajasiriamali wa ngazi zote.
Capacity yake hapa ni inatarajiwa wafanyabiashara kama wafanyabiashara ni 5,000, ambao ukichukua kila mfanyabiashara mmoja akiwa na mteja mmoja, maanake soko hili litaweza kubeba capacity ya watu 10,000 at a time.
Jengo hili lina mageti makuu matatu ambayo itatoa urahisi kwa watu kuingia na kupata huduma kutoka pande zote wanapotokea. Hii inamaanisha kuwa wafanyabiashara na wateja wataweza kuingia bila msongamano na kufanya shughuli zao vizuri ndani ya soko.
Soko la Mwanakwerekwe litakuwa na milango mikuu mitatu kwa upande wa mbele, lakini kutakuwa na milango miwili ya nyuma pamoja na mlango mmoja wa nyuma kabisa, kwa maana ile miwili itakuwa kwa upande wa kushoto wa hili soko la Mwanakwerekwe. Milango hii ambayo kama ni main gate itakuwa inaweza kufanya soko hili liwe vibrant muda wote, kwa maana mtu anapotokea kwenye access yoyote basi anaweza kuingia. Kwa upande wa mbele tayari ipo main road ambayo inatoa kutoka mjini kuelekea Fuoni, lakini kwa upande wa kushoto kuna ile Federal Road ambayo ipo pamoja na nyuma ambayo itatoa service ya taka na mambo mengine.
Mbali na mageti haya, soko hili lina eneo kubwa lenye vimbweta takriban 1300 vilivyowekwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo. Ghorofa ya chini ina vimbweta 646 na ghorofa ya kwanza ina vimbweta 648. Hapa ndipo sehemu ya biashara kama nyanya, mboga mboga, viungo na bidhaa nyingine za chakula zitafanyika. Kwa wafanyabiashara wanaojihusisha na uuzaji wa bidhaa hizi muhimu, nafasi hii ni fursa adhimu inayowezesha maendeleo yao ya kiuchumi.
Unapoingia utaingia moja kwa moja ground floor. Utakutana na vizimba, maduka, machinjio, vigoli pamoja na biashara tofauti ambazo zitakazokuwa zikifanyika katika eneo hili. Eneo hili lina vizimba takriban 646. Vizimba ni kama ni kwa jina jingine wanaita vimbweta.
Aha.
Ni hivi vibaraza ambavyo vimetengwa maalumu kwa ajili ya wauzaji wadogo wadogo, wale wauzaji wa nyanya, wale wauzaji wa mbatata, wa vitunguu, Haya ndio maeneo yao. Kwa ujumla vizimba vipo 646 kwa eneo hili la ground floor.
Katika ground floor.
Ndio.
Okay. Lakini juu pia hapo floor ya kwanza vipo pia.
Pia vipo.
Aha.
Ndio.
Maduka?
Maduka, tuna maduka takriban 72 katika floor hii. Tuna bucha 20, tuna eneo la machinjio, tuna eneo la kuhifadhia vifaa baridi na pia tuna eneo la kuswalia katika floor hii.
Okay.
Ndio.
Na nimeona kuna hivi kama frame fulani hivi, ni nini hizi?
Hivi ni vigoli navo katika floor hii viko 48. Hivyo vimetengwa kwa ajili ya wauzaji wale wakala na wauzaji wale wadogo wadogo.
Okay.
Ndio. Maduka haya tumeyatenga katika maeneo tofauti katika hii ground floor. Katika eneo hili tunaliona kuna maduka 36 hapa tulipo.
Okay.
Katika maduka haya tumeweka milango hii kama unavyoiona, yana sehemu za kufungia nzuri kabisa pamoja na grill za chuma kwa juu kwa ajili ya kusaidia kuingiza hewa vizuri katika duka hilo.
Mabucha takriban 20 na maeneo maalumu ya machinjio yamejengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wa nyama.
Sasa tunaelekea katika eneo la machinjio. Eneo hili limetengwa maalum kwa ajili ya machinjio ya kuku tu.
Okay.
Kwa hiyo mahususi kwa ajili ya kuku tu. Ile mifumo yake imeshakamilika, umeme umeshakamilika, pamoja na mfumo wa maji pia umeshakamilika.
Okay.
Kama unavyoona bomba za maji zote zina flow maji kabisa vizuri. Hapa ni hususan kwa ajili ya kuku tu.
Soko hili pia limezingatia huduma kwa wauzaji na wanunuzi wa nyama kwa kuwa na maeneo ya kutosha kwa ajili ya kuhifadhia nyama. Huduma hizi zitaendeshwa kwa viwango vya juu vya usafi na usalama wa kiafya, hali itakayovutia wateja wengi na kuwapa wafanyabiashara mazingira bora ya kufanyia kazi. Kwa mamalishe na wauzaji wa chakula, serikali haikusahau mahitaji yao. Ndani ya soko hili wamewekewa sehemu maalum na jiko maalum litakalowawezesha kuendesha shughuli zao kwa urahisi.
Kuna eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya mamalishe. Eneo hilo lina jiko lake pia, common kitchen yani, kwa ajili ya mamalishe ambao watakao kuwa wanafanya kazi katika eneo hilo. Na eneo unaloliona hapa mbele yetu ni eneo tumelitenga kwa ajili ya wale wanaokula. Kwa hiyo hapa tutaweka meza kwa ajili ya watu wanaonunua chakula na ndipo watakapokuwa wakila. Na eneo hili pia tunaliona hapa nje, patakapojaa eneo hili, na eneo hili pia litaserve kama eneo la kupumzikia ama kwa ajili ya kula pia kwa wale wanaokuja kula kwa mamalishe ambao watakaopatikana hapa katika soko la Mwanakwerekwe.
Ah, leo zuri sana. Okay.
Soko la Mwanakwerekwe linatoa mazingira bora kwa wajasiriamali kwa kuhakikisha kwamba wateja wanapata chakula safi na kilicho bora. Soko hili limejengwa kwa kuzingatia viwango vya kisasa vya usalama. Kamera za ulinzi zimefungwa ndani na nje ya soko kuhakikisha mali za wafanyabiashara na wanunuzi zinabaki salama. Hii inahakikisha kuwa wafanyabiashara wanaweza kuendesha shughuli zao bila wasiwasi wa wizi au uharibifu wa mali zao sokoni humo. Zaidi ya hayo, vifaa vya kisasa vya kuzima moto vimewekwa ndani ya soko hili. Hii ni hatua muhimu ya kudhibiti majanga ya moto haraka pindi yanapotokea.
Soko la Mwanakwerekwe limezingatia usalama wote wa soko, ukianzia mfanya biashara mpaka zile bidhaa zake, tangu anaingia kutoka getini mpaka uhifadhi wa biashara yake, muda wa kufanya biashara hiyo, pamoja na yeye anapoacha ile bidhaa kuelekea nyumbani, kwa maana ya sehemu ya storage. Na service hizo, kwa maana soko litakuwa na kamera nje ya eneo la soko, ndani ya soko, pamoja sehemu za biashara, lakini vile vile kutakuwa na usalama, kwa maana usalama si wa kamera only, bali hata vyombo vya kuzimia moto pia viko vimefika katika maeneo yote ya soko hili, kwa maana kuna vinasa sauti kama vile fire detectors, fire alarms, fire breakers kwa ajili ya kuzima hizo alarm, lakini pia kutakuwa na repeater board ambayo itakuwa to the center ya jengo hili kwa maana ya kudetect moto unapowaka ni eneo lipi, lakini pia kutakuwa na vizima vya moto au fire extinguisher kwa sehemu za vyumba vya umeme ambazo zitakuwa ni clean agent. Kila chumba cha umeme basi kitakuwa kimepewa agents hiyo kwa ajili ya kuzima once imetokea shock Kwenye vyumba hivyo vya umeme, basi itaweza kuzuia hiyo athari kabla kuendelea katika maeneo mengine. Na kwa upande wa vizima moto pia kutakuwa na hose rail ambayo itazima moto ndani ya eneo letu la soko, lakini mpaka nje ya soko. Endapo fire imetokea inaenda kuzima moto eneo sehemu fulani, lakini ina uhitaji wa maji, imezidiwa na maji, basi anaweza akafika soko la Mwanakwerekwe na akapata maji hayo tayari, point yake kama fire hydrant iko pale nje, anaweza akafika ndani ya eneo hilo na akaweza kupata maji na yeye akaweza kurescue maeneo mengine ambayo aidha yametuzunguka au nearby ya soko la Mwanakwerekwe.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Soko la Mwanakwerekwe pia limezingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu kwa kuweka njia maalum zitakazorahisisha kuingia na kutoka ndani ya soko hili bila vikwazo vyovyote. Hatua hii inaonyesha kuwa serikali ya awamu ya 8 inajali hali zote za wananchi wake.
Tumetoa service ya ramp kuanzia mbele ya soko, yani soko linavyompokea kabla kuingia ndani ya soko, pale patakuwa na ramp ambazo zimezingatia standards. Kwa hiyo yule mwenye mahitaji maalum ataweza kuingia ndani ya soko na ataweza kurotate bila vikwazo vyovyote, kwani access au zile passage za kurun from one area to another zote ziko very standard na zimezingatia mahitaji yao. Lakini vile vile hawa watu wenye mahitaji maalum wamegawanyika mbalimbali. Kuna wale wa vigari, lakini kuna wale wenzetu maalbino ambao wana issue ya lighting. Kwa hiyo pia tumejaribu ku create borders kwa kila maeneo ili kuweza kuwapa kama signage ukitoka from one area to another, ili hata wao wasiwe na shida kwenye maeneo hayo, especially kwenye mambo ya accessibility. Kwa sababu unapomtoa kwenye level surface ambayo iko same level, lakini kuendelea to the upper level inakuwa ni shida yeye kuweza kugundua kwamba hapa natakiwa niinue mguu au hapa ni same level surface ambayo anaendelea nayo. Kwa hiyo hivyo pia tumevizingatia, na ndio maana hata kwenye finishing zetu zile border zinampa yeye attention kwamba nao unatoka from one level to another, especially kwenye hizo vertical accessibility.
Soko hili jipya la Mwanakwerekwe pia lina nafasi ya kutosha katika suala la huduma za kuegesha magari. Kuna nafasi kubwa inayoruhusu kuegesha magari zaidi ya 200. Hii itasaidia kuepusha changamoto ya msongamano wa magari kwa wateja wanaokuja kupata huduma katika soko hili la Mwanakwerekwe.
Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa tayari ashatoa baraka za kwamba pawe na separate mradi kwa ajili ya kituo pamoja na parking kuweza kuisaidia mradi huu kwa eneo la parking. Kwa maana tayari ishaonekana demand ipo, na moja ya sehemu ya biashara nayo ni parking. Kwa hiyo parking ya soko hili na capacity iliyokuwepo, ina maana lazima mradi huo unaendelea kutekelezwa kama Mheshimiwa alivyoahidi.
Eneo la basement ni kwa ajili ya maegesho ya magari pamoja na godown. Magari tuliyoweka hapa chini ni kwa ajili ya wanunuzi pamoja na wale wanaoleta mizigo sokoni. Naweka gari yao huku chini, kisha mtu anaenda juu, anafanya biashara, anafanya manunuzi yake, ndipo anakuja chini anaondoka na mzigo wake. Kwa makadirio tunaweza kupokea kwa muda mmoja zinaweza zikapaki hata gari 200. Eneo la basement roughly lina square meter 7,000 na kama 100, 7,100. Hili ndio lango kuu la kuingilia basement floor. Kwa hiyo magari ambayo atakayokuwa akija na mizigo, gari za wanunuzi, Hapa ndipo watakapokuwa wakiingilia. Huu ndo mlango mkuu wa magari yao ambapo watakapokuwa wakienda chini kwa ajili ya kuegesha magari yao.
Naona eneo kubwa hili, gari yote inaweza kupita.
Ya, ni eneo kubwa. Kwa hiyo gari hizo zote hapa hesabu tuliopiga ni kwamba gari mbili zinaweza zikapishana bila wasiwasi.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo ni eneo la kwa ajili ya two way, yani ni two way access kwamba gari moja inaweza ikawa huku na gari nyingine inaweza ikawa iko huku.
Okay.
Katika soko hili umeme sio changamoto tena. Hii ni kutokana na uwepo wa jenereta maalum linalojiwasha lenyewe, yani automatic, pindi tu umeme unapokatika, na kufanya wauzaji na wanunuaji waendelee kupata huduma ya umeme muda wote wanapokuwa sokoni hapo.
Na generator ambalo ni standby generator, nalo ni automatic. Kwa hiyo pindipo patakapokuwa umeme umekatika katika jengo letu, kuna standby generator ambayo itawaka. Kwa hiyo tunategemea kwamba hatutokuwa na shida ya umeme kabisa katika soko hili la Mwanakwerekwe. Na standby generator yetu ni ya kVA 200. Kwa hiyo tunategemea kwamba itakidhi mahitaji ya watumiaji wote wa soko, kuanzia maduka pamoja na maeneo yote ambayo yapo katika soko hili la Mwanakwerekwe.
Kama inavyosemwa, tunahitaji mazingira mazuri ya biashara ili kuhamasisha ubunifu na ufanisi. Usafi wa mazingira ni kipengele muhimu kinachochangia soko hili kuwa miongoni mwa masoko bora nchini. Vyoo vya kutosha vimewekwa kwenye kila ghorofa ya soko hili vitakavyoweza kutoa huduma kwa watu wote waliopo sokoni, pamoja na vyoo maalum kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Hii inadhihirisha kwamba soko hili limezingatia ustawi wa kila mmoja na kuwapa wateja na wafanyabiashara mazingira safi na salama ya kufanya biashara.
Kwa upande wa sehemu maalum kwa maana ya vyoo katika soko hili, vimo vya kutosha, kila floor vina vyoo kutokana na matumizi ya hiyo sehemu. Kwa hiyo kutokea ground floor mpaka second floor, yote each floor ina vyoo, na vyoo vimegawanyika kwa wale wenye mahitaji maalum pamoja na wengine wa kawaida. Kwa hiyo kila floor pia imemlenga hata yule mwenye mahitaji maalum, kwa maana disabled, iko very proper toilets kwa ajili yao.
Hapa mtangazaji, ni eneo la vyoo ambavyo vinapatikana katika soko la Mwanakwerekwe.
Okay.
Ndio. Vyoo hivi tumevijenga katika ubora wa hali ya juu kama unavyoona, na huduma ya maji kama unavyoona imeshafika tayari katika eneo hili.
Hakika soko hili jipya la Mwanakwerekwe ni zao la jitihada za serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Sasa yani kwa kukidhi mahitaji ya wananchi na imani litachukua takriban ya watu wengi sana. Kila mmoja atafaidika, Mzanzibari, Mtanzania atafaidika ndani ya soko hili la Mwanakwerekwe kwa ajili ya kufanya biashara tofauti ambayo mtu mwenyewe aliojiwekea.
Mtambo wa kuchanganyia zege, mimi ndo nimehusika kiasi kikubwa, yani zege lote lililotumika katika soko hili hapa nimelichanganya katika mtambo wangu niliokuwa na operate mimi. Ule mtambo ni wa kisasa kwa sababu kila kitu kinapimwa kwa kadri injinia alivyopendekeza, injinia wa mradi. Kwa hiyo chochote kinachoingia kwenye ule mtambo kinapimwa katika kiwango cha hali ya juu. Hakuna kitu chochote kitakachozidi wala kitakachopungua. Kwa hiyo zege letu sisi lina kiwango cha hali ya juu tangia chini mpaka juu, ubora wake ni mkubwa.
Serikali ilivyolenga kuleta soko kubwa kwa upande wa Mwanakwerekwe, ina maana halikuwa ni jambo, yani serikali ilitumia busara kuweza kuleta soko kubwa kwenye eneo kama hili la Mwanakwerekwe. Kwanza tunamshukuru sana Dr. Mwinyi kuweza kutuamini, kuweza kutupa sisi kama wazawa kusimamia miradi hii pamoja na kuitekeleza kwa maana ya kujenga, kwani wote ni locals wa hapa hapa. Lakini kwa upande wa nafasi ya wanawake tunamshukuru sana kuweza kutuamini. Siku ambayo alitembelea Mheshimiwa Rais, ambayo ilikuwa ni siku ya sherehe za Mapinduzi, ilikuwa ni sehemu ya uwekaji wa jiwe la msingi, ilijenga imani zaidi ya kwamba kile nilichokuwa namueleza na kumuonesha kwenye michoro ile, kwa maana sasa ndio kipo kwenye reality. Japo zilikuwa katika hatua za awali, hazikuwa finishing kama tulivyofikia leo, lakini na imani atakapokuja sasa kwa ajili ya uzinduzi, basi atakiona kile ambacho nilichokuwa namueleza kwa uhalisia wake.
Ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe ulikuwa na changamoto tofauti kwa kweli. Tulikumbana na changamoto kubwa haswa awali tulipokuwa tunaanza excavation process ya kusafisha eneo hili. Palikuwa na taka nyingi sana eneo lote hili.
Ili eneo lote.
Soko la Mwanakwerekwe lilikuwa limejaa taka chini. Kwa hiyo ilibidi tuchimbe kina kirefu kabisa Inabidi tufanye soil stabilization, yani kuweka sawa ardhi ile ya zamani, ile ardhi mbovu.
Level au mnaweka level hapo au mnabadilisha tu?
Tuli stabilize ardhi kwamba ilitubidi tutoe dongo la zamani, yani yale takataka, halafu tukaweka ardhi safi, kisha ndo sawa sawa, sio kazi ndogo kabisa.
Okay. Hiyo kweli changamoto. Ilikuwa sio kazi ndogo. Hapa.
Katika ile eneo ambalo tuliopo sasa hivi, hili ni eneo la open to sky. Kwa hiyo katika eneo hili unaweza ukaziona floor zote ukiwa upo katika eneo hili. Kama unavyoona, unaweza ukaiona ghorofa yetu ya ground floor, unaweza ukaiona first floor na pia unaweza ukaiona second floor ukiwa upo hapa katika eneo la open to sky. Na eneo hili lilitengwa maalumu kwa sababu ya kuingiza mwanga katika jengo. Kama unavyoona, roof iliyowekwa katikati ni transparent sheet ambazo zinaingiza mwanga. Kwa hiyo lengo la kuweka transparent sheet ilikuwa ni kusaidia kwenye kuingiza mwanga halisia. Kitaalam inasaidia sana kwenye utunzaji wa mazingira kwamba inapunguza matumizi ya umeme kwa kiasi kikubwa. Badala ya kutumia taa katika jengo tunatumia mwanga asilia.
Soko hili litakuwa chachu ya ajira kwa wananchi wengi, kuimarisha uchumi wa wajasiriamali na kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika visiwa vya Zanzibar.
Kwa kweli tunatarajia neema, neema na maendeleo tumeyaona.
Kwa sasa tuseme kwamba tumefarajika sana kwa rais wetu kutujengea soko kubwa kama hili, kwa sababu ni soko la historia ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Sisi tunashukuru kukamilika kwa soko la Mwanakwerekwe na tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kuliona hili na akatutekelezea kwa vitendo.
Soko hili litaongeza wafanyabiashara na mambo mengine mengi yataendelea.
Tunavyoomba watu wa chini, na sisi tunaomba maeneo tupate, tukipata na sisi tutajirike.
Kwa jasiriamali, hii ni fursa ya kipekee ya kupanua shughuli zao za kibiashara na kupata wateja zaidi katika mazingira bora na salama. Kila hatua tunayochukua leo inachangia mustakabali wa kesho. Serikali ya awamu ya 8 imeonyesha nia thabiti ya kuboresha mazingira ya wananchi wake kwa kuweka mazingira bora ya kibiashara.
Yaani kuanzia masoko, hospitali, barabara, yani kila siku Zanzibar inabadilika.
Japokuwa bado hayajaanza kufanya kazi, lakini natumaini hali itakuwa nzuri tofauti na ilivyokuwa mwanzo, matope, mvua kuingiliki sokoni, lakini natumaini likishafunguliwa hali itakuwa nzuri.
Hili soko, mgeni anapoenda sokoni kufanyiwa tua ndani ya soko la utalii ndani ya Zanzibar, mgeni anafurahi kwa sababu anakuta huduma bora ya sokoni. Isitoshe, mgeni anajisikia faraja anapopata ile huduma, ile sehemu ipo safi.
Soko la Mwanakwerekwe linaenda kuwa kitovu kikuu cha uchumi wa wajasiriamali na kupelekea mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika jamii ya Zanzibar. Mazingira mazuri, usalama na huduma za kisasa zinawafanya wajasiriamali kunufaika kikamilifu na soko hili, huku wateja wakipata huduma bora na za uhakika katika soko hili. Hakika soko hili ni matunda ya serikali ya awamu ya 8 yenye maslahi ya moja kwa moja kwa wananchi wake. Ni wakati wa kuungana na kujiwekea malengo makubwa kwa kuwa sasa yamepatikana mazingira bora ya biashara yanayokwenda kukuza uchumi wetu. Kila mwananchi anaenda kunufaika na jitihada hizi na ukuaji wa uchumi wa visiwa hivi hauepukiki. Huu ni mwanzo mpya wa ujasiriamali na hakika matumaini makubwa yanayotarajiwa yatazidi kuvuka matarajio. Dkt. Mwinyi na miradi ya kimkakati visiwani Zanzibar.